Hi, good evening and how are you ni? Yes, leo sijakuja hapa hivi kwa sababu niko na furaha sana. Nimekuja hapa kwa mwanamke mpumbavu mjinga, na huyo ni Anita Dave. Anita Dave, mimi mwenyewe nilikupigia simu mimi mwenyewe kabla uposti hizo nonsense zako, na nikakuambia Anita, fanya hivi, usiposti chochote, usilete mambo za nyumba huko nje. Mimi nilikuambia mimi mwenyewe, na ukaniambia utaposti. Kama mi nilikuwa mtu mbaya, ningeposti hata mambo yote ambayo tuliongea mimi na wewe kabla hujaposti huko. Nilikuambia usifanye hivyo, manake watu wanampenda David sana, utachambwa na watu. Sasa what are you actually addressing today? You are addressing me and Simeon. Sisi ni mabloggers. Yeah, okay? Na sisi ni watu tuna analyze na tunachamba. Sisi ni watu wa udaku. Na kama hautaki udaku, actually we are giving you credit. You are very stupid woman. Tunakupea credit sisi. Manake you are not that celebrity. Let me tell you. Hata Simeon anakuweka na demu wa Facebook. Demu wa Facebook, that is a very clever young girl. Very smart upstairs. Eh? Very smart upstairs. Very hardworking young lady. Wewe na ujinga yako na makamasi yako, wacha hivyo unaona kama mi sijui kuongea kizungu. Kizungu yako, you need to go for more practice. You need to go for more school. Eh? Kama hautaki mambo yako ya nyumbani itoke nje, usituletee mitandaoni. Sisi ni watu wa udaku, na ukiyaleta vile iko utatusafu na sisi tutakusafu vile iko. Kwa hivyo usikuje kutuaddress. Saa hizi mimi nimekuaddress like one week ago, something like that. Umeona nikiongea kukuhusu? Actually nobody who know you, my dear, nobody who know you. Sikujui, haunijui, nilikupigia hiyo siku moja. Hata niliambia watu sijaichukua namba yako. But when I saw that, I was calling you wakati niliona unahama. Na sasa wewe mwanamke mpumbavu, mpaka kizungu hujui, hata Kiswahili unaongeaga ni kama uko na makamasi huko. Eh? Usiletee mabroga mastori zako za nyumbani, manake tutazianika vile ziko. Tungetoa wapi hiyo maneno kama haungeileta mtandaoni? Your husband ama former husband alikuwa hajaleta hizo upuzi huko kwa mtandao. Manake he's focused, but you are not focused. Kama haukuleta na yeye akaona kwa sababu umemchamba huko nini, umetoa mambo ya nje. Kama hangekuja pia atuambie umemshikia kishu, tungejulia wapi? Eh? Wewe ni mwanamke, unafaa ukuwe na kichwa. Na kama unataka kunichamba mimi mwenyewe, usinichambe na wazazi wangu. Historia yangu yote mimi huwa iko huko mitandaoni. Na ukitaka nikupee hint ya my former husband, inaitwa former ama ex ama late, I will give you. Uende unichambe na wao. Sasa wewe hata ujue ni mwanamke mpumbavu mjinga. Unasema hata hujui kwa nini wazazi wangu tumekosana na wao. Video kila kitu iko hapo. Audio zote ziko hapo, unazielewa. Mwanamke mjinga mpumbavu, unaelewa kila kitu. Na ukitaka nitakupea address ya my mother and my mom na my father. Uende huko ukae na wao, uende uanike sasa vizuri. Nitakupea mpaka address. Si wewe ni mwana YouTuber? Hata wakati huo hapo hivyo kwa hiyo video, kama umesikiza vizuri, mwanamke mpumbavu wewe. Nilisema kama kuna mabloggers waende huko wakachukua story ya pili. Juu hiyo ni side yangu mimi niliongea. Na pia niliongea na baba yangu, ulimsikia akiongea kwa hizo audio. Sasa we mtu mpumbavu kabisa. Kwani unatuchamba na utuambie unatuchamba? Alafu we mwanamke mpumbavu kabisa, unamleta True K kwa stori zako za ujinga. Eh? Angalia Bella, Bella mtoto mdogo, mrembo. Eh? Angalia Bella, ana hata hiyo forehead sijui inakaa ni kama bakuli ya mtungi. Eh? Sasa wewe unatuambia kuhusu True K. Umewaona kwa Mitandao wakisema kuhusu ndoa yao. Sasa unatuambia na utuambie, unatuambia kuhusu hao. Unataka tena yao ikuje huko mtandaoni. By the way, you are very stupid. I thought you are very clever. Oh. Hata wakati nilikupigia simu, nilidhania wewe umesoma kuniliko. Kumbe wewe ndio mundakuru mmoja mubaya sana. Eh? Ati unaanza kuniambia hata wewe sijui uliachana na wazazi wako. Alafu mfani wako anakuja kukomenti kwangu ati wewe sijui ulikosana na wazazi wako na unamwambia unamchamba mwingine. Ndiyo, video yangu iko hapo na hakuna mahali nimefika. Hata ukienda kwa mitandao yangu yote, na hata ukitaka kujua kwa my ex husband, ex nenda, alikuwa mzungu, si Mwafrika, alikuwa mzungu. Mzee alikuwa hana meno. Kwa hivyo ukitaka kuenda kule unichambe na hiyo hamuna shida. Mimi ni mdaku na mimi kazi yangu ni ya udaku na mimi ni mama analyzer. Are you getting in your upstairs head? Eh? Kwa hivyo usikuje kutuletea upusi hapo hivyo, unaanza kuniambia sijui hata sijui mlikosania nini na mzazi wako. Now you are very stupid. You are profile inaita you are proving us how stupid you are. Eh? Kwani wewe ulisikiza na masikio ikatokea kwa matako? Au kusikia hapo hivyo nini tulikosania? Mimi mwenyewe huwa sifichi siri zangu. Na hata nikikwambia ukweli, sikuambiagi ukweli ndio unichukia ama unipende. Wacha wewe unatuambia vitu na vocabulary zako hapo hivyo. Hatunatuambia unajua hata Trukei anajua maneno zangu, Bella anajua maneno zangu, akila hakuna kitu wakiamua wakuje waseme kila kitu hapa hivi. Now you are very stupid. Don't usitaje watu kwa video yako ambao hawajaleta maneno yao mtandaoni. Kama we haukuleta hizo maneno zako mitandaoni, wacha nikwambie na nikwambie ukweli wa Mungu. Hakuna mtu angekutaja Anita, maanake haujulikani. By the way, unajulikana kwa sababu ya mzee wako ambaye ni Senior Dave. He is very hard working. Wewe sasa umetuletea udaku tena unakuja kuteta. Ukiamua kukua nini mtu wa kwenda kwa mwangaza, lazima uamue maneno ambayo unaleta mtandaoni ni mambo ambayo itakuaibisha ama ni mambo itafanya ukuwe famous. Sisi ni wadaku. Na by the way, if you want to know, hakuna mtu anakujua. Hata ni Simeon nimeona akikuweka pamoja na demu wa Facebook. Wewe na demu wa Facebook ni vitu viwili tofauti sana. Demu wa Facebook hata kama aliachana na Obinna, she is very clever. Hapa hivi upstairs, she is continuing with her work. Wote wawili hakuna mtu anaongea kuhusu relationship yao. Mabloggers ndio tunang'eng'ana huku, tunasema hivi, tunasema hivi, tunatengeneza hata story. Lakini wewe, sisi, mimi na Simeon ndio, by the way, we are making you famous. Hata kama uko na 120,000 subscriber na sisi tuko na under 10,000, let me tell you, haujulikani. Hata haujagonganishwa na vichwa vya habari vyote. Demu wa Facebook amekuwa kwa tuko.co.ke, amekuwa kwa ma Citizen everywhere, kila mahali, mabloga zote ambao wanajulikana, hata chawa wa rais amesemea demu wa Facebook. Wewe umesikia mtu amekutaja? No. Hata kama umesema sijui uko na wanawake wa kike ambao wanajulikana, no, umesikia wakikutaja? Kwa sababu ulikuwa unafikiria we will favor you. Sisi ni tubloga tudogo tudogo. Mabloga wakubwa hawajakutaja, na wakikutaja then you are doing something good. You are doing very silly thing. Kuleta mambo ya nyumba yako huko nje. Wachana mimi na ya baba yangu. Hiyo nimewaki nayo for very many long time ago, ma miaka nyingi. Na ukiona ikiwa kwa mitandao maanake ilikuwa vile iko. Hey. So kama unataka kunichamba na baba yangu na mama yangu, enda usikize hiyo video vizuri, then you will come. Si kusema kama mama mpumbavu ati hata ujui nilikosania nini na my parents. Sasa hiyo ni kitu utakuwa sasa ukitumia ndio unini, ndio uniongelele. Let me tell you, you are very stupid. You are very stupid. Iko hapo, kila kitu iko, audio ziko hapo. Wewe hata saa hizi nikiamua internet yote inyamaze, Na watu waanze ku nini, dunia yote isimame na watu waanze kushuka. Wewe hakuna, najua mambo zako nyingi sana. Let me tell you. Mimi nakwambia kama si mzee wako kamuheshimu mimi. Niko na maproof zako wewe. Mwanamke, nakwambia kama utaki mambo zako tena zitajwe tajwe huko nje, nyamaza na utaona mabloga watanyamaza. By the way, angalia kwa mitandao yote, nani wameongea kukuhusu? I think ni mimi tu na mwingine anaitwa DK Favor. Eh? Kwa sababu sisi ni watu wadogo wadogo. Na umeanza kulalamika. Eh? Nyamaza upangwe. Eh? Tukikwambia we ni mwanamke mpumbavu mjinga, haujui kutunza ndoa yako, hatukosei, tunakwambia ukweli. Eh? Sasa wewe unakuja kusema Simeon ni mtu mzee, sijui anayefaa kuitwa baba yako. By the way, he's a very young guy. He's not old though. Eh? Labda ni the age of your husband. Labda mimi hata ungeniita shosho. Manake mimi niko na mtoto wa rika yako. Na by the way, you look old. Hey, by the way, you look old. Hmm? Naweza kuwa labda dada yako mkubwa lakini si mama yako. Eh? So usikuje na hizo nini na hizo zako za kuwaza sijui nini na nini. Hatungejua anything kama haukukuja kwa mitandao kutuambia hivi na hivi. Na ujue mimi naambiaga watu ukweli na nina prove watu mpaka na audio. Nikitoa kwanza audio zako wewe, wacha nikwambie, na ninakwambia kama unataka mambo mengi sitokelezee, utashangaa sana. Mpishi Tycoon alisema yale alisema. Wewe umesema haujui kama nimelipwa. Nimelipwa na nani? Huu. Unafikiria mzee wako anatulipaga ndio tuseme yale tunasema? Hey, ama unafikiria tunalipwa na nani? Eh? Kumbuka hata Mpishi Tycoon akiniambia nililipwa. Saizi umesema alikuwa mrefu ndio akafukushwa kazi kwako. Yeah, nani alikuwa amekuuliza? Sasa wewe umekuwa blogger na hautuambii wewe ni blogger. Unaanza kutuambia maneno ya watu wengine na utuambii unasema. Alafu unakuja unatuambia ati hey, mimi hata sitaki kupigana na mtu, sitaki hata kuongea vibaya. Unaongea vibaya tayari, but unatuambia na Kihibrania. Sisi si watu wajinga. Eh? Anita, mimi nimetoka mbali sana. I understand my standard. Eh? Nimetoka mbali sana. Nilikuwa kwenye ndoa. Kama unataka kujua hiyo. By the way, sikuachana, niliachwa. Mimi kama unataka kunipiga na historia yangu, mimi nilikuwa sina meno, hii ni meno niliwekewa, sijui kama ni ya punda ama ni ya mbuzi. Kama ni hivyo nataka kujua. Na ukitaka kujua historia yangu yote mzima, enda kwa Lynn Ngugi Show. You will find me there. Utapata historia yangu yote, karibu yote. Iko hapo historia yangu yote. Wacha hii kidogo unataja sijui baba yangu. Hiyo video unaona hapo. Hiyo video ni kidogo. Na hiyo ni ukweli kutoka kwa heart. I'm not acting, oh. It is real. It is real. Sasa wewe ukikuja pale hivyo, mnajua acheni niwapikie sijui mayai, niwapikie, niwaonyeshe kupiga chai. Kupiga chai, hiyo Kikuyu yako unaongeaga hapo. Hata kama nini unakuja hapo hivyo. Ni chambe na marriage yangu ya before. Na ukitaka nikupee historia, mimi kwanza ni mtu wa kuweka baka ma audio. Naweza kupea ma audio, usiweke kule zangu mimi. Lakini mimi huwa ninajiexpose mimi mwenyewe. Wacha wewe unaona kama sasa umekuwa celebrity, ati sasa unasema sijui nini, watu sijui wananiulizaga nini nini na nini. We leave you alone. Actually, you are not important to who? You are not important to me. You are not important to Simeon. He is living his own life. And I'm living my own life. Lakini ile mambo mnatuletea mtandaoni, hiyo ndio maneno tunayaleta pale. Eh? Na mimi ninakwambia hata wewe unilive my life alone. By the way, nilimpenda mzee wako, si wewe nilipenda. Hata nikianza kuona video, na nilikwambia sijai watch ma video zako, sijui za Nikanika Show, sijui zilikuwa hata sijui una chop wapi, sijui unaambia watu wachukue kireso. Kireso moja kinazunguka na watu wote, watu wote kila mahali ya Nikanika Show.
Leso moja inakuwa kwa kila mtu, kwa kila mtu. Unafikiria ni watu wangapi walilalamika? Kuna watu huwa wananitumia mavitu. Wananiambia, na huyu Anita kila mahali ukienda leso zote anafanya hizo na hiyo Anikanika show ni leso moja. Ni kama wanapangaga hiyo acting. Mimi sina shida hata kama una act. Who care? Who care, Anita? I don't care. Unatafuta nini kachuvi na mimi natafuta kachumvi. What is the problem? Ndio maana sijaipenda. Manake mimi I'm not only analyzing, I'm not mimi mtu tu wa udaku. Mimi I am in another way. I'm a prophetic. I'm a prophetic. Na mimi naweza kukuangalia hivi na nikuambie maneno yako. Na kwa ile video yangu ya wakati ulitoa video hiyo siku na mimi nikatoa video, nilisema we ni mwanamke mchawi. Na ukiniuliza ni kwa nini nimesema hivyo, Mungu alinionyesha. Alinionyesha vizuri sana. We ni mwanamke hapo hivyo uko kwa kanisa na miguu ingine iko kwa mchawi. Na nimekuambia ukitaka hata nikuambie maneno yako, nikuscreen kwa mwili yako. I will screen you and I will tell you everything. You will be shocked. You will be shocked. I'm not only a mama analyzer. I am also prophetic. Ehe, mimi ni mtu na si mara ya kwanza. Enda hata kwa Lynn Ngugi utaona hizo video zangu. Hizo video ukizitazama hivi na zingine utasikia. Si mara moja. Mimi ni mtu nakuwaga prophetic. I only have chosen kukua mtu wa kuanalyze. Are you getting it? Si lazima nikutaje. By the way, wewe ni mtu mdogo sana. Haujulikani, you are not even known. By the way, sisi analyzer ndio tunafanya, by the way, mjulikane hata zaidi. Tunawatajataja mnajulikana. Sasa unakuja hapo kutulingia. Badala uende ukafocus. Uende ukafocus. Hata huyo msichana ambaye Simeon amemweka hapo hivyo kwa video yake. Huyo sijui Nyambare, sijui nini, sijui Nyambare ama what. Huyo kama anakuambia move on, you got to move on. Mimi si Simeon nikuambia ati urudi kwa mzee wako, hata naomba usirudi huko. Ende ukatafute nini? Mwanamume mwingine ambao utakuwa ukichapa, ambao utakuwa ukiroga. Ambao utakuwa ukiroga waende wakashikanishwa huko. I am telling you, go and do that. Na nikikwambia I'm prophetic, I can tell you things you've been doing. Don't joke with me. So mimi sio nini Simeon. Simeon anakuambia you gotta go to your husband within 24 hours. Me, I tell you, those 24 hours, find another husband. Move on. David hajarudi tena kutuambia mambo ya upusi kuhusu nini marriage yenyu, because he's man enough. He's not young here upstairs. Wewe bado unataka kukuja, unataka kunini? Ungekuwa umenyamaza. Mimi nilikukuongelea 1 week ago na nikanyamaza. Sasa tena umeanza kutuletea mambo mengine kwa mtandao. Tutakuchamba. Na nilikuambia hata ile siku nilikupigia simu kabla hujapost hiyo ujinga, nilikuambia watu wanampenda Senior Dave na tutakuchamba na wewe ndio tutaona ukiwa na makosa. Na uliniona nikiwa very carefully sana. Wakati natoa ile video nilitoa nikiwa carefully na nikasema, Anita, usiposti hizo vitu. Sotini mambo zenyu huko nyuma. Na unakumbuka mimi nikitoa ile video kabla haujatoa hizo maaudio, nilienda mimi nilikuwa very careful. What did I say? Nilisema maybe it is a prank because I didn't want to believe that vile ulikuwa umeniambia. And let me tell you, my dear, Me, I told you as a person I know. I know who I am. Nilikwambia usitoe mambo zenyu mitandaoni. Ulipotoa, naye David Sindi alikuja na akasema unamsikia kishu. Unatukana mtumishi wa Mungu, umevaa manguo kama maraya. Watumishi wa Mungu wamekuwa pamoja na nyinyi. Apostle Joshua alisema mwenyewe, aliulizwa na David hapo live on live camera, kwani ilikuwa nyuma ya kamera ama nyuma ya tent? Aliulizwa na David. Unajua wakati huo David alisema ukweli kwa sababu ilikuwa amefika hapa mwisho. Na Apostle Joshua alisema ndio, mlikuwa Mombasa Na Apostle Elijah alikuwa anakuambia vaa vizuri. Mavazi umevaa. Ulimutukana, ulimwambia aje? I know everything. But I don't kutoboa manake ulimwambia maneno mabaya sana. Then you are coming here like you, wewe ni Msamaria sijui ni Muenjo. Eh? Let me tell you, Anita. Ukitaka mambo za nyumba zako zisitoke nje, maburoga waweza kusichukua na waweke nini moto yao juu. Nyamasisha mdomo, funga mdomo yako. Move on. Move on. Mimi sikwambii urudi. At least hata ungemtukana nani anaitwa nani? Simeon. Simeon hata ametoa video nyingi zenyu. Mimi nimetoa moja and I went. I didn't come back nini kukuja kung'ang'ana na mtu kama wewe. Sasa leo nimekujibu mimi. Na ulikuwa unajua nitajibu. Na ulikuwa unajua hata nani atajibu. Ndio maana ulikuja. Maanake nao saa hizi hauna content. Uliiba, ulichukua gari ukakuarusa nyumba yote na vitu zote. Saa hizi sasa tutakuwa tukijibiana hivyo. Ujue ukinijibu na mimi nakujibu. Because that is what we do. So kama hakutakuwa na hizi nini na hiyo furugu furugu, then we are not going to jibu you. So quiet, kuwa mtu wa adabu, mtu ambaye anaeleweka, because we don't need your sijui inaitwa validation. We don't need it. Actually nobody know you. Unajulikana kwa sababu ya mzee wako Dave ama ex-husband. Hey, move on. David ame move on. Unamuona yeye akikuja kushinda akisema sema hapo. Ama pia utaenda mkarange ndiye arudi na kiuchawi. Enda kwa maombi, ombewa shetani itoke katika jina la Yesu. Kama hiyo ni mashetani zinakudanganya, eh? Zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Usidhanie uchawi itakufanya hata ile marriage utaenda, kama utaishika na uchawi bado itabomoka. Na hata sahi mahali huko kama umeshikilia hii ndoa bado na uchawi itabomoka. In the name of Jesus. I am telling you the truth and the truth will set you free. You need now to quiet, na utaona mtu akikutaja, manake hatukujui, hautujui, hatujai kutana. Hata siku yangu hiyo moja kukupigia simu, it is because I wanted to tell you, please don't post those recording. Juu wakati umepost hizo recording ndio umeona tukikutaja. Tulikuwa tunakutaja hapo before. Uliza yourself. Manake unafikiria we are very stupid. Anita, you are not even, kwanza upstairs yako ni kama haikuwagi iko nini straight hivi, straight hivi. Manake you cannot use my story ya baba yangu. Hiyo iko hapo kwa mitandao, kila mtu anaijua. Kwanza iko hapo, kwanza inakuwaga iko karibu, inakuwaga iko kama highlighted. You can go and listen to it, all of it. You will understand. But not coming there and saying, hata sijui mbona umeachana na wazazi wako, sijui nini na nini. Mbona haujui? Unaona, mwanamke mpumbavu. Eh? Mbona? Enda usikize hapo, utajua mbona na ni kwa nini. Eh? So mimi huwa najiexpose mwenyewe. Naweza kukutumia mpaka mapicha zangu nikiwa uchi, utaka kuni expose, uni expose. Wakati wa kuogopa mimi, hiyo ilinitoka kitambo. And let me tell you, kama hujai jua, I was a photo model in Europe, in Norway, if you don't know. Hey, wacha wewe hapo hivyo na hiyo forehead yako. Kuja hapo unatuambia vitu ni kama unatuambia ni kama hutaki kutuambia. We are not stupid. Unatuambia stories za True K. Ni kama unataka kutuambia lakini hutaki kutuambia. We are not stupid. Eh? Unatuambia ati mimi sitaki kuwajibu, lakini unatujibu. It's like you are talking with the children. You are not talking with the children, no. You are talking with the grown up. And the grown up you are talking with them, they are the same grown up who are telling you to shut up. Na uende unyamasishe maisha yako huko, au utasikia tukikutaja.
Hautasikia tukikutaja, maanake you are not important to anyone. Actually, you are important to yourself and your baby and your husband or former husband. Sisi wapesi watazamaji, wewe mwenyewe hata unakumbuka ukiniambia come and summarize, come and analyze my story. Wewe mwenyewe uliniambia, eh? Me, I don't do what the people have tell me. Uliniambia mpaka ukitoa recording nikuje ni analyze. Now umesikia vibaya, manake nimekuja nimesema vile kulivyoko. Ambia watu ukweli, eh? Ambia watu ukweli. By the way, niko na some recording nikiweka kwa mitandao na kuambia kama YouTuber wote haitasimama na kama dunia itasimama, watu waanze kushuka, watu watajua who is you, who is you Anita. Watu watajua who is you Anita, and I'm telling you they will know who is Anita and what she do behind the curtain. Hizo audio tu nikiachilia hivyo, ni heshima tu niko nayo kama mama. Nikiachilia hivyo hasinihusu by the way, lakini ukiendelea kuniprovoke nikirelease hizo audio hivyo, watu watajua kabisa kabisa who you are. Move on na maisha yako. Hakuna mtu atakushughulikia, hakuna mtu atakuuliza anything, lakini ukiendelea kuniprovoke utakuja kushangaa sana na utakuja kuuliza hizo audio zilitoka wapi. Utajua I am called by God. Yes, and I'm telling you. So stop bringing mambo ya nyumba yako nyumbani. Hiyo ni marriage yako, haituhusu. Sisi tunakupea free advice. You don't pay us. Wacha vile unasema ati hujui kama tunalipwa ndio tukuje tuongee vile tunaongea. Tunalipwa na nani? Ushaona tukilipwa? Eh? Ushaona tukilipwa? Wacha wewe sasa. Ngũkũ wa Ngũri alisema kwamba aliwekea, yeye ndiye aliweka zile audio. Aliweka wapi? Wacheni kubebagwa upusi. Wewe Anita unaweka hizo audio mwenyewe na uchawi yako. Alafu unakuja kutuambia ati Ngũkũ wa Ngũri. Ngũkũ wa Ngũri mnaongea na yeye. We, usitake tuprovoke wewe. Na ukiendelea kutuprovoke ama mimi uendelea kuniprovoke, hizo audio nakwambia ni kiririzi, some audios internet yote itasimama na watu wataanza kushuka. I'm telling you. Usione kama wewe uko superstar, utajua kuna wengine wamebarikiwa na Mungu na utajua kuna watu wako far ahead more than you. I'm telling you. So quiet. Ende uanze kufanya kazi. Si ulichukua gari ya your nini ex husband. Ende uanze kufanya huko na nini huko. Wacha yeye aendelee kukopa gari, sisi tuendelee kuenjoy content. We love it very much. Wacha kukuja kuanza kutusumbua. Sisi ni mabloga, sisi ni analyzer, sisi ni watu wa udaku, na udaku mkituletea lazima tutadakua. I'm telling you. So usijaribu kutuprovoke. Unasema tunakuprovoke, na sisi ukituprovoke utashangaa sana wewe mwenyewe. Na hizo audio sikianguka huko mitandaoni, na mimi unajua nafanyaga vitu na evidence. Eh? Kwa hivyo uache vile umesema leave my life alone. Vile umesema nitakujibu, ndio nakujibu, na mimi nasema ukinijibu hii video unijibu, lakini ukijibu na unajua nitakujibu usijibu. Okay? So live my life, I live your life alone. Even I was not there before. I was not there with you. Eh? I didn't know you by the way. Na nilikuambia even from the first video, and I'm not lying. I never watch any of your video. I never. Yeah, you watched mine. You've been watching mine because I've been doing very good analyzing about your ex-husband. Huyo miss mwite hata your sijui your husband, your ex-husband. Move on. Move on. And go start another life that is giving you peace. Usikoseswe peace na sisi watu wa mitandao. Sisi watu wa mitandao tutakufanya mpaka ushindwe kulala. Wacha vile unasema uko na depression. Nishakuwa na depression miaka mingi, mara nyingi. Nimekunywa madawa za depression, hata zingine nikikuwekea hapa hivi Wacha hivi unasema sijui ati nini, wewe sijui nini, nini mliachania na bwana yako na hiyo sauti yako ya sijui nini mliachania na bwana yako na wazazi wako. Sasa hiyo ni kitu ya kulinganisha na ndoa yako. That is very different. Ni kama mtu aanze kukutajia mtoto wako na mtu tunaongelea kuhusu marriage. Use marriage to marriage things. Kama unataka kutumia marriage, hata ukitaka, si niko na WhatsApp yako, niambie nikutumie nini picha zangu za uchi, usisambaze huko na nikwambie zizi huko ni wapi, huko ni wapi, usambaze huko. Kama unataka nini kufanya blogging, I will send you. Mimi napata vitu hapa nikiwa hapa kwa mitandao yangu, napata vitu kwa WhatsApp. Saa zingine ni vile tu hata mimi mwenyewe lazima nifanye vitu na wisdom. Nikitaka hata nilete vitu zingine kwa mtandao, mtashangaa sana. Watu mnaona sio watu ambaye mnajua. Mimi nimedecide kufanya my own analysis, na si kila kitu ambaye naletoa kwa mtandao yangu nichukue nilete kwa mtandao. Lazima kwanza niangalie, is it worth it? Eh? So Anita, don't provoke me again. Just keep calm. Na uachane na Mama Analyzer. Ukitaka kuendelea na Simeon, Simeon amekutaja hata mara nyingi kuniliko, lakini unaonekana uchungu yako umekuja kwangu sana. Sijui malaika sijui nini umeita nani Simeon mzee. Huyo ni mzee, unaona anakaa mzee. Ule ni kijana mdogo. Ule si mzee. Eh? Si mzee. Kuwa mtu very very nini sharp hapa on your mind. Hmm? Sharp on your mind. Hmm? Na nitakupea mfano moja. Kuwa kama Mama Joina. I have never watched her video by the way. But I know alisaliwa nini, alisaliwa aje. Najua vile alisaliwa kutoka kwa Senior David. Kwa sababu mtoto wake ndiye alikuwa na, ilitokea historia ya kina Kamres. Hapo ndio nilimjulia Mama Joina. But that woman is very clever. Kanakaa ka young. Na hakana forehead ambaye haina akili. Kana very sharp hapa hivi. Kalijua mzee wake ako na kina Miriam, ako na kina Esther, ako na huyu, ako na huyu. Wanawake wengi. Lakini kaliniri down on the prayer. Kakaombea mzee wake mpaka sasa hivi. Kalijua mzee wake mpaka wameshikana na wachawi wammalize, lakini akakaa kwa maombi. Hmm? Mtoto mdogo lakini ana akili. Lakini wewe unakaa mkubwa lakini mpumbafu. Hmm? Enda uombe akili kwa mwanamke kama yule Mama Joina. Mtoto mdogo, mwanamke mdogo ana akili sana. She's very beautiful, very nice. Hmm? Una imagine anamuombea bwanake na amejua kuna wanawake sijui wangapi. Angalia, they are still standing. Wewe na ujinga yako. Ati umesikia sijui nini kamutu kamoja kanaitwa Wambo. And then you are like eh? Unakwarusa nyumba yote, unatoka na kila kitu. Hmm? Mwanamke ndio ambaye anasimamisha nyumba yake na inakuwa salama. Na mwanamke mpumbavu, hata Biblia imesema mwanamke mpumbavu ndio anabomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Okay? So leave my life alone and I leave yours. I don't have any business with you. By the way, I don't know you. Siku moja tu nimeongea na wewe. That one I approve it 100%. Afadhali hata mzee wako nimeshaongea naye mara nyingi kwa live stream, kwa WhatsApp. Wewe ni mara moja tu nikaongea na wewe. And I did it kwa heshima. Ndio nikwambie usiposti mambo yenyu mitandaoni. Wachana nazo nini. Lakini kuamuka hiyo siku nyingine nilipata umeposti mpaka nini ma audio, because mimi nilikuwa, I was not the person to advise you. Wewe hata labda ulikuwa umeadvisiwa na hao unasemaga ni mama yako anakaa USA, lakini labda hukuwasikia. Mbona hata hukuwasikia? Hizi maneno unaona mitandaoni, wewe ndio umesisababisha. Haungesisikia. Eh? Mwanamke kuwa na akili. Kama ni hii mambo kama haya, wachana nayo, hatutayajua.
Hata mimi kama singeleta maneno ya familia yangu, hakuna mtu angeyajua, lakini niliyaleta. And I'm telling you, yes, I'm rejected. Ehe, and I'm okay. And I don't ask you for your hand. I don't ask you to be my sister, to be my son, to be my daughter. I don't ask you. I'm very okay. And I thank God he caused everything to happen for a reason. And that is why things are the way it is. Okay? So ukiamua kupeka maneno yako hadharani, ujue bado itaenda hadharani. And even if, thank God hauja hata ujulikani. Hiyo maneno yako ingekuwa imetambaa mpaka nini? We angalie mpaka demu wa Facebook ako mpaka kunaitwaje? Ako mpaka Tanzania. Kwa mitandao ya mabloga ako mpaka Tanzania. Wewe kuwekanishwa na nani? Kuwekanishwa na demu wa Facebook ni kama giza na nini na mwangaza. I'm telling you. Ule ako na mwangaza mpaka watu wako South Africa. Mabroga wa Tanzania. Ende uangalie kwa kina Miliard. Utapata demu wa Facebook amewekwa huko, wameachana na Obinna. Manake ni watu wako mbele, ni watu superpower, ni watu celebrity, ni watu wako na favor kubwa sana. Eh? Wewe sasa tubroga tudogo tumeanza kukutetemesha. Tubroga tudogo tumeanza kukufanya ukuje utupikie geshai hapo, mashai na mashakura, na mayai hapo hivyo. Anyway, it is your life. If that is what you want us to know, then it's okay. Anyway, nimeenda na sitaki upusi.